Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tunaendelea na darsa katika kitabu chetu KHULAASWATU NUURIL-YAQIIN ALA SIRATI SAYYIDIL MURSALIN litalamidhi almadaris alibtidaiya, na tuko katika juzu ya pili katika ad-darsu sadis ashara, somo la 16, Hadithul ifki, hadithi ya uongo, au unaweza ukasema kisa cha uzushi. Hadithul ifki, hadithi ya urongo au kisa cha uzushi, ambapo Sayyidatina Aisha alizushiwa kuwa amezini. Hii ndio inaitwa hadithul ifki, kisa cha uzushi au hadithi ya urongo. Kharaja maa rasuli sallallahu alayhi wasallama min nisaihi fi ghazwati Banil Mustaliqi, alitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mmoja katika wake zake katika vita vya Banil Mustaliqi. Alitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika wake zake katika vita vya Banil Mustaliqi. Sayyidatu Aisha, aliyetoka ni Sayyidatu Aisha. Wa fi athnai rujui ljaishi, na wakati jeshi lilipokuwa linarudi. Wa fi athnai rujui ljaishi, na wakati jeshi lilipokuwa linarudi. Madhat sayyidatu Aisha, alikwenda bibi Aisha liqadai hajatiha, kwa ajili ya kukidhi haja yake. Madhat sayyidatu Aisha, alikwenda bibi Aisha liqadai hajatiha, kwa ajili ya kukidhi haja yake. Walamma adati, na pindi aliporejea, iftaqadat iqdaha, aliukosa mkufu wake. Iftaqadat iqdaha, aliukosa mkufu wake. Sikenda kando, wakati sasa anarudi kwenye mnyama ili safari iendelee, kuuchunguza ule mkufu hakuuona. Iftaqadat iqdaha, akaukosa mkufu wake. Farajaat tabhathu anhu, akarejea nyuma akiutafuta. Farajaat tabhathu anhu, akarejea nyuma akiutafuta. Sawa, namba moja huku chini. Sawa. Wa baada rujuiha lilbahathi anil iqdi, na baada ya kurejea kwake kutafuta huo mkufu, jaa alqaumu alladhina yurahilunaha, walikuja wale mabwana ambao wanamuongoza yule mnyama. Jaa alqaumu alladhina yurahilunaha, walikuja wale mabwana ambao wanamuongoza yule mnyama katika safari. Sawa. Fahtamalu haudajaha, wakabeba lile jumba lake linalokaa juu ya mnyama. Sinoga wale ngamia afu juu kuna majumba, ndio inaitwa haudaja. Fahtamalu haudajaha, wakabeba lile jumba lake, ndio linaitwa haudaja. Kwenye kamusi wanasema mahmalu yudhau ala dhahri alhayawanat, ni lile jumba linalowekwa juu ya mgongo wa wanyama, mithlu aljamali wal afyali, mfano wa ngamia na tembo, ndio inaitwa haudaj. Wa baada rujuiha lilbahthi anil iqdi, na baada ya kurejea kwake kutafuta mkufu, jaa alqaumu alladhina yurahilunaha, walikuja wale ambao wanamsafirisha mnyama wake. Fahtamalu haudajaha, wakabeba lile jumba lake. Dhannina annaha fihi, Wakidhania kuwa yeye Aisha yuko ndani yake, wakaliweka tu kwenye mnyama wakaondoka na msafara. Sawa. Lianna nisaa kunna khifafan, kwa kuwa wanawake walikuwa ni wepesi. Idhi dhaka, kipindi hicho. Lianna nisaa kunna khifafan idhi dhaka, kwa kuwa wanawake walikuwa ni wepesi kipindi hicho.
Mazito kama
Kwa hiyo hata ule wepesi wanaotafuta wazungu wanaiga huko.
Umisi.
Falam yastankiri alqaumu khiffata alhaudaji, basi hawakutambua wale mabwana kwa wepesi wa lile jumba. Falam yastankiri alqaumu khiffata alhaudaji, basi hawakutambua wale mabwana wepesi wa lile jumba. Naweza kusema hawakupinga wale mabwana wepesi wa lile jumba, hawakupinga kwa sababu wanaona ni mwepesi, wanawake ni wepesi. Kwa hiyo hawakukanusha wale mabwana wepesi wa lile jumba. Liannahu kana qad raaha qabla alhijab, kwa kuwa huyo mwenye kusafirisha mnyama wake alikuwa amemuona kabla ya kuingia katika hijab. Alikuwa amemuona Aisha kabla ya kuingia kwenye hijab, akajua yupo tu. Sawa bana. Huenda pale anaingia kwa ajili ya kuangaza, alipokuwa ndo alimuona, lakini wakati anatoka hakumuona. Li'annahu kana qad raaha qabla alhijab, kwa kuwa yeye alikuwa amemuona kabla ya kujistiri, kabla ya hijab. Sawa. Kwa ndio maana hapa juu akasema farajaat tabhathu anhu, akarejea kwa ajili ya kuutafuta ule mkufu. Wa baada an wajadathu, na baada ya kuupata, rajaat, alirejea. Wa baada an wajadathu, na baada ya kuupata, rajaat, alirejea. Faraatil jaisha, akaliona jeshi. Qad taqaddamaha, tayari limekwisha tangulia. Qad taqaddamaha, tayari limekwisha tangulia. Faghalaba ainaiha naumu, yakatezwa nguvu macho yake na usingizi. Faghalaba ainaiha naumu, yakatezwa nguvu macho yake na usingizi. Fanamat fi tariqi, akalala njiani. Sawa sawa. Wakana Safwanu ibn al-Mu'attali, na alikuwa Safwanu ibn al-Mu'attali yasiru waraa aljaishi, akitembea nyuma ya jeshi. Yatafaqadu dhai'ahu, akikagua vyenye kupotea. Yatafaqadu dhai'ahu, akikagua
Naam.
kilichompotea au chenye kumpotea, yote ni sawa. Falamma wasala indaha, basi pindi alipofika mbele yake au pindi alipofika kwake yeye Aisha, sasa huyo Safwan, waraaha, na akamuona, arafaha, alimtambua. Falamma wasala indaha, pindi alipofika karibu yake, waraaha, na akamuona, arafaha, alimtambua. Sawa sawa. Fa anaha rahilatahu, akainamisha mnyama wake. Fa anaha rahilatahu, akamuinamisha mnyama wake. Wa arkabaha, na akampandisha Bibi Aisha. Tizama kama ni nani, kama ni umeme.
Umeme.
Fa anaha rahilatahu, akainamisha mnyama wake. Wa arkabaha, na akampandisha. Hili neno anaha maana yake abraka, yani tukisema anaha rahilatahu, abraka rahilatahu, akamfanya yule mnyama wake kuwa ni mwenye kupiga magoti ili Bibi Aisha apate kupanda. Sawa eh?
Min ghairi an yatakallama bikalimatin, pasina kuzungumza hata neno moja, pasina kuzungumza hata neno moja. Sio kwamba kulikuwa kuna maneno maneno mengi. Leo mtu ukifika kwa mke wa mtu unaanza kusema maneno mengi. Tuko pamoja eh? Thumma sara yaqudu rahilata, kisha akaenda akimuongoza mnyama. Thumma sara yaqudu rahilata, kisha akenda akimuongoza mnyama. Hatta lahiqa biljaishi, mpaka akakutana na jeshi. Hatta lahiqa biljaishi, mpaka akakutana na jeshi. Sawa. Fattahamuha bisafwana, wakamtuhumu kuwa amezini na huyu bwana Safwan. Fattahamuha bisafwana, wakamtuhumu kuwa amezini na Safwan. Watawalla kibra al-ifki, na aliyebeba ukubwa wa uzushi huu. Watawalla kibra al-ifki, na aliyebeba ukubwa wa uzushi huu Abdullahi ibn Ubay, ni huyo Abdullah ibn Ubay, raisul munafiqin, rais wa wanafiki, kiongozi wa wanafiki eh? Sawa, kiongozi wa wanafiki. Lakini kule tuliona namba mbili pale aliposema falamma wasala indaha waraaha, pindi alipofika karibu yake na akamuona, arafaha, alimtambua. Sikuna mbili hapo eh? Sasa namba mbili inasemaje? Hiyo ni namba mbili au ni namba tatu hiyo?
Ni namba tatu.
Namba mbili tulikwisha isoma, li'annahu kana qad raa qabla alhijab, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa twende sasa, tutaenda chini kwenye namba tatu. Tuanzie pale fatahamuha bisafwan, wakamtuhumu kuwa amezini na Safwan. Watawalla kibra alifki, na aliyetawalia uongo mkubwa Abdullah ibn Ubay, alikuwa ni Abdullah ibn Ubay raisul munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Wa kana rasulu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam baina musaddiqin wa mukadhibin, baina ya kuwa ni mwenye kusadikisha na mwenye kukadhibisha. Yaani alikuwa haamini, Akiamini lakini upande fulani haamini, upande fulani anaamini, upande fulani haamini.
Alikuwa haamini. Binadamu.
Wa kana rasulu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam baina musaddiqin wa mukadhibi, baina ya kuwa ni mwenye kusadikisha na mwenye kukadhibisha. Lima ushia anha, kile alichosingiziwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anhu, au kile kilichoenezwa au uongo ulioenezwa kutokana na Aisha. Lima ushia anha, kile kilichoenezwa kutokana na Bibi Aisha au kile alichosingiziwa Bibi Aisha, yote sawa. Hatta nazalat ayatu baraatiha bisurati Nur, mpaka zikashuka aya za kumtakasa zilizoko katika surati Nur. Hatta nazalat ayatu baraatiha bisurati Nur, mpaka zikashuka aya za kumtakasa zilizoko katika surati An-Nur. Sasa namba tatu tuitazame hapo chini. Maana aliposema akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya kuwa ni mwenye kusadikisha na mwenye kukadhibisha kile ambacho kimeenezwa kuhusiana na Bibi Aisha. Sasa namba tatu akasema wa hiya la tash'uru bi shay'in, Naye Bibi Aisha alikuwa hajui chochote. Naam.
Yaani zinatofautiana kama huku hamna umeme alafu kwa huku.
Sasa siuweke nani sasa generator, washa. Washa generator. Wa hiya la tash'uru bi shay, naye Bibi Aisha hajui chochote.
Maskini.
Liannaha ba'da rujuiha, kwa kuwa yeye baada ya kurudi kwake safari, mardhati shahran, aliugua mwezi mzima. Fakana rasulu sallallahu alaihi wasallam, akawa mtume sallallahu alaihi wasallam, yamurru ala babiha, akipita kwenye mlango wake Bibi Aisha. La yazidu ala qawlihi, akawa hazidishi juu ya kauli yake kusema kaifa halukum. Alikuwa hazidishi zaidi ya kusema kaifa halukum, vipi hali zenu eh?
Alikuwa akiishia hapo hapo.
Maana ilikuwa kaifa halukum ya ahla baiti nubuwa, ya ahla baiti rasul.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo ilikuwa mtume anaona da, inaweza ikaja amri ya kumpiga talaka huyu. Sasa kwa nini niseme hivyo?
Hekima, hekima ya hali ya juu sana.
Kwa hiyo fakana rasulu sallallahu alaihi wasallam yamurru ala babiha, akawa mtume sallallahu alaihi wasallam akipita kwenye mlango wake, la yazidu ala qawlihi, hazidishi zaidi ya kauli yake kusema kaifa halukum, vipi hali zenu. Falamma naqihat, pindi alipopata nafuu ya maradhi eh? Falamma naqihat, pindi alipopata nafuu, ukhbirat bima yaquluna anha, alielezwa yale wanayoyasema kuhusiana na yeye, kwamba una habari watu wanasema wewe umezini na Safwani. Falamma naqahat, pindi alipopata nafuu, ukhbirat bima yaquluna anha, alielezwa yale wanayoyasema kuhusiana na yeye. Fazdadat maradan, maradhi yakazidi, yani akazidi kuugua. Fazdadat maradan, akazidi kuugua, ala maradhiha, zaidi ya maradhi yake aliyokuwa nayo, ala maradhiha, zaidi ya maradhi yake aliyokuwa nayo. Walamma jaaha rasulu sallallahu alayhi wasallam, na pindi alipomwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, talabat minhu an tumarradha fi baiti abiha, alimuomba aende akaugulie katika nyumba ya baba yake. Yani mtume alipomwendea Aisha, Aisha akamwomba mtume aende akaugulie kwenye nyumba ya baba yake, naomba ruksa nikaugulie nyumbani. Walamma jaaha rasulu sallallahu alaihi wasallam, na pindi mtume alipomwendea, talabat minhu, Aisha alimuomba mtume antumaradha fi baiti abiha, aende akaugulie au akauguze katika nyumba ya baba yake. Faadhina laha, akamruhusu. Falamma kanat fi baiti abiha, pindi alipokuwa katika nyumba ya baba yake, akhadhat tabki tula lailatiha, akawa akilia usiku kucha.
Allahu.
Akhadhat tabki tula lailatiha, akawa akilia usiku wake kucha, usiku kucha. Sawa, umeeleweka vizuri? Wastashara rasulu sallallahu alaihi wasallam ashabahu, na akawataka ushauri mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake, fima yafalu, katika kile atakachofanya. Ndio ile mahaba manistashara, hata mtume alitaka ushauri pia. Wastashara rasulu sallallahu alaihi wasallam ashabahu fima yafalu, na akawataka ushauri mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake katika kile atakachokifanya. Faqala lahu Usama ibn Zaidi, Usama ibn Zaidi akamwambia mtume,
Sallallahu alaihi
ahlaka ahlaka, shikamana na familia yako, shikamana na familia yako.
Huyo ni mke wako, huyo ni mke wako ya Rasulullah. Sawa eh? Huyo ni mke wako, huyo ni mke wako ya Rasulullah, ishi naye huyo bwana.
Sifuate maneno ya watu.
Kisha akamwambia wala na'lamu alaihim illa khairan, na wala sisi hatujui juu yao isipokuwa kheri, hatujaona ubaya wote juu yao ila kheri. Wala na'lamu alaihim illa khaira, na wala hakuna tunalolijua juu yao isipokuwa kheri. Sawa eh? Wasaala jariyata anha, na akamuuliza kijakazi wake kuhusiana na Aisha. Labda huyu anajua mambo ya Aisha zaidi, kijakazi huyo.
Sawa sawa.
Fashahidat bibaraatiha, akashuhudia utakaso wake kwamba huyu ni mtu mwema, hatujawahi kuona ubaya.
Sawa sawa.
Fashahidat bibaraatiha, akashuhudia utakaso wake. Fajaa ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ila Aisha, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aisha. Wasaalaha an sihati ma yushau anha, na akamuuliza kunako usahihi wa kile kinachoenezwa. Wasaalaha an sihati ma yushau anha, na akamuuliza kunako usahihi wa kile kinachoenezwa. Wa an tastaghfira Allah, na akamtaka muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Watatuba, na atubie. Idha kana haqqan ma yuqalu, kama itakuwa ni kweli yale yanayosemwa. Idha kana haqqan ma yuqalu, kama itakuwa ni kweli yale yanayosemwa. Fabakati, akalia. Walam yazali rasulu sallallahu alayhi wasallam yurawiduha, na hakuacha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimbembeleza, akimrai
Sawa sawa.
kwamba kama umefanya kweli muombe maghfira Allah, tubia kwa Allah. Hatta nazalat alayhi ayatu baraatiha, mpaka ikashuka juu yake au mpaka zikashuka juu yake aya za utakaso wake, aya za kutakaswa kwake, mpaka zikashuka juu yake aya za kutakaswa kwake huyo Bibi Aisha. Wahia, nazo aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina ja'u bil ifkin, hakika wale walioleta uzushi. Innal ladhina ja'u bil ifki, hakika wale walioleta uzushi. Usbatun minkum, ni kundi miongoni mwenu. Usbatun minkum, ni kundi miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum, msiufikirie ni shari kwenu. La tahsabuhu sharran lakum, msiufikirie uzushi huo ni shari kwenu. Bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni kheri kwenu. Bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni kheri kwenu. Likulli mri'in minhum maktasaba minal ithmi, kila mtu miongoni mwao atapata alichochuma katika madhambi. Likulli mri'in minhum, kila mtu miongoni mwao, maktasaba minal ithmi, atapata alichochuma miongoni mwa madhambi. Likulli mri'in minhum maktasaba minal ithmi, kila mtu miongoni mwao atapata alichochuma katika madhambi. Likulli mri'in minhum maktasaba minal ithmi, kila mtu miongoni mwao atapata alichokichuma katika madhambi. Sawa. Walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule aliyejitwika sehemu yake kubwa miongoni mwao. Walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule aliyejitwika sehemu yake kubwa miongoni mwao ya uzushi huo Lahu adhabun adhim, ana adhabu kubwa. Walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule aliyejitwika sehemu yake kubwa miongoni mwao ya uongo huo, lahu adhabun adhim, ana adhabu kubwa. Hii ni surati Nur aya 11. Allah akaendelea mpaka ila kaulihi taala, mpaka kufikia tamko lake Allah, wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu aliye mjuzi. Sawa sawa, eh? Fafariha rasulu sallallahu alaihi wasallam, akafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabasharaha bibaraatiha, na akambashiria Bibi Aisha utakaso wake au kutakaswa kwake.
Sasa
Wa amara bijaldi, na akaamrisha wapigwe bakora. Man sarraha bil ifki, wale walioweka wazi uzushi, 80 jaldatan, bakora 80.
ndio.
Wa amara bijaldi man sarraha bil ifki 80 jaldatan, na akaamrisha wapigwe bakora 80 wale walioweka wazi uzushi. Sawa eh? Wakanu thalatha, na walikuwa ni watu watatu. Wakanu thalatha, na walikuwa ni watu watatu. Wahum, nao ni huyu Hamnatu bintu Jahshi na Mistah ibn Uthatha na Hassan ibn Thabit. Yaani mshairi wa Mtume na yeye akafanya vile.
Ala, apigwe mbati.
Wapigwe 80 jalda. Hassan ibn Thabit na yeye alikuwemo.
Naye alikuwemo. Wanafiki.
Sasa walipigwa wale, walishasamehewa. Alkamalu lillahi.
Eh.
Si ikishapitishwa jalda bwana, hadi ikishapitishwa tayari ulishasamehewa bwana.
Ah, sawa.
Asilatu maswali. Man kharaja ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam min nisaihi, ni nani aliyetoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake? Fi ghazwati Banil Mustaliq, katika vita vya Banil Mustaliq. Limadha taakharat Aisha anil jaish, kwa nini alichelewa Aisha kunako jeshi? Au kitu gani kilichomchelewesha Aisha mpaka akaachwa na jeshi? Unaweza ukasema hivyo, sawa. Man awsalaha ila aljaishi, ni nani aliyemfikisha kwenye jeshi? Man awsalaha ila aljaishi, ni nani aliyemfikisha kwenye jeshi? Bimadha tahamuha, kwa kitu gani walimtuhumu? Bimadha tahamuha, kwa kitu gani walimtuhumu? Hal kana rasulu musaddiqan lima ushia anha, je, alikuwa mtume ni mwenye kusadikisha kile kilichoenezwa kuhusiana na Aisha? Hal kana rasulu musaddiqan, je, alikuwa mtume ni mwenye kusadikisha lima ushia anha, kile kilichoenezwa kuhusiana na Aisha? Ma faala rasulu sallallahu alaihi wasallam ba'da baraatiha, kitu gani alifanya mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutakaswa bibi Aisha? Sawa eh? Haya, tutaishia leo hapo. Wallahu waliyu tawfiqi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.